Kuzingatiwa.
Sasa hivi ni nini kinaendelea kwa wafanyakazi wa bandari? Kwa sababu nilisikia pia juzi kwamba walikuwa wanapewa mafunzo maalum na kuelezwa namna gani wanaweza wakamove kutoka huku kwenda huku. Nini ambacho kinaendelea kwa wao, kwa mtu ambaye afahamu?
Na mimi niliambiwa unaamua tu utachagua mwenyewe.
Unaamua utachagua mwenyewe. Kwa mtu ambaye yuko huku nje anasikia hayo yote, aelewe nini kwa wafanyakazi wa bandari? Ana ndugu yake anafanya kazi kule pia, anataka kufahamu.
Aelewe kwamba hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Kuna tatizo.
Na hata kama kuna kutoa kwenye kampuni nyingine, kama ikitokea hivyo, haiwezi ikafanywa kwa namna ambayo si mbaya. Kwa namna ambayo ni mbaya.
Ni mbaya.
Unajua kitu kimoja ambacho watu huwa wanaibuka nacho na hofu ni ile kufikiri kwamba mabadiliko yakija we lazima uumie. Hilo ndilo ambalo bandari imehakikisha kwamba haitafanya mabadiliko yoyote ambayo yanakwenda kumuumiza mtu yeyote.
Sawa sawa. Hiyo nadhani tumemalizana na huyo ambaye aliuliza hilo na tuko sawa.
Mhm.
Twende kwenye lile la uchumi, la pesa au la kipato.
Ah, la kipato.
Jana umezungumza kwamba pato la Mtanzania limeongezeka na nimeona maswali mengi sana.
Ndio.
Mimi nikatamani kabla hujafafanua hiyo, kwanza tu serikali tuambie sasa hivi tupo kwenye uchumi upi katika zile aina za uchumi, wakati wa juu, kuna kipindi
Mm.
Ndio.
tulikuwa wakati, sasa hivi tuko wapi kwa nyie?
Sisi tuko kwenye uchumi wa kati. Benki ya Dunia huwa inazigawanya nchi zote kwa mujibu wa kipato katika makundi makuu matatu. Kuna nchi ambazo zina kipato cha chini, cha kati na cha juu. Na kwenye kundi la nchi moja pia kama lile la kipato cha kati pia kuna makundi wanasema kipato cha kati lakini kwenye daraja la chini pale, alafu kuna jingine, alafu kuna ambalo linakuwa liko juu zaidi. Sasa kipato kinachoangaliwa hapa huwa ni pato la wastani la kila mwananchi kwa mwaka. Nini maana yake?
Mm.
Maana yake linachukuliwa pato jumla la nchi alafu linagawanywa kwa idadi ya watu, ndio tunapata hii namba. Sasa ukichukua mapato yetu sisi kama taifa ukagawanya kwa idadi yetu kwa hesabu za Benki ya Dunia za mwaka 2022, kila Mtanzania anapata wastani wa dola 1200. Neno muhimu sana hapa ni neno wastani.
Wastani.
Nitoe mfano darasani. Mwalimu ametoa mtihani wa somo la Kiswahili.
Mm.
Huyu kapata 25, mwingine kapata 100, mwingine 40, mwingine 80. Wanafunzi darasani wamekaa 50. Mwalimu anajumlisha zile marks zote, anagawanya kwa 50, anasema darasa langu wastani ni 65.
Mm.
Sasa akiinuka mtoto aliyopata 25 akasema nimeongezewa marks, hatakuwa sahihi. Akiinuka mtoto aliyopata 90 akasema mwalimu kanipunja, ameenda nyumbani analia nini, mwalimu kanipunja akasema nimepata 65, haitakuwa sahihi. Mwalimu amesema wastani wa kufaulu darasa lake kwenye somo la Kiswahili ni 65, amejumlisha marks za watoto wote kagawanya kwa idadi yao. Ile inatusaidia kupima ubora wa jambo, lakini haimaanishi ndio uhalisia wa mtu mmoja mmoja. Hiki kipimo hakitumiki kwa Tanzania tu. Hiki ni kipimo cha kitaalamu cha kiuchumi kinachotumika dunia nzima kwa nchi zote, na wachumi wanafahamu kwamba ukiitamka hii namba haimaanishi kila mtu anaipata. Sasa tunapokuja kwenye uchumi, kama tuna Mtanzania mmoja anafanya kazi, analima mahindi na kipato chake yeye kwa mwaka kinafika dola 10,000.
Ndio.
Mtanzania huyu tutakapokuwa tunafanya hesabu atamvuta juu mtu ambaye kipato chake kwa mwaka akifika hata dola 500. Tuchukulie mtu ambaye hana kazi, hana ajira na hajishughuliki na shughuli ya kilimo wala nini. Anaishi kwa ndugu. Yeye kwa mwaka kipato chake kinaweza kisifike hata dola 10 kwa sababu hana kitu anachofanya. Lakini kuna mtu huko anapata dola 10,000 kwa kuuza mahindi kwa mwaka mzima. Tunapokuja kupiga hesabu, huyu mwenye anapata dola 10,000 kima hesabu tunamvuta chini, huyu ambaye hapati chochote anakuwa amepanda juu. Hii inasaidia tu kwenye mipango ya kiuchumi ya nchi. Lakini nchi bado inakuwa inatambua, wachumi wanatambua na viongozi wanatambua kwamba si kweli kila mtu anapata. Kwa hiyo ukichukua dola 1200 kwa kiwango cha kubadilisha dola cha sasa hivi, inategemea ukifanya kwa hesabu za kama sasa hivi 2600 hivi inakaribia, inakuja milioni 3 kweli.
Milioni 3.
Lakini si kweli kwamba maana yake sasa
Kila mtu
Mm.
kila mtu mfukoni zitaingia milioni 3.
ana milioni 3 ndio.
Hiyo ni kutusaidia tu katika mipango ya kiuchumi kuzigawanya hizi nchi. Benki Kuu, samahani, Benki ya Dunia inapogawanya hizi nchi ina sababu zake. Kwa hiyo inapotoa mikopo inaangalia nchi ipo katika kundi gani, inaangalia iweke riba na masharti ya namna gani.
Mm.
Kuna mipango kwa mfano ya kiuchumi ambapo nchi inapokuwa kwenye kundi la nchi masikini sana inasamehewa pengine ushuru inapofanya biashara katika nchi zingine, inasaidiwa vitu fulani fulani katika
Mm. Mm.
Mm.
hii mifumo ya uchumi wa dunia.
Mm.
Ikipanda kidogo ina faida tofauti unazokwenda kuzipata, na ndio maana ya hiki kilichopo.
Mm.
Sasa tutapata hesabu nyingine hivi karibuni kwenye mwezi wa 6. Benki ya Dunia itatoa ripoti sasa ya mahesabu kwa nchi zote ya mwaka 2023, na tunatarajia Tanzania itaendelea kubaki katika kundi la uchumi wa kipato cha kati.
Mm. Endelea kubaki hapo. Kwa tukae na ufafanuzi sasa, ushaelewa eh?
Kwa hiyo
Kwamba sio kwamba una hiyo ni wastani.
kwa hiyo haina matokeo ya moja kwa moja kwa, yaani takwimu hazina matokeo ya moja kwa moja kwa mwananchi.
Hizi takwimu,
Kwa sababu hiyo ndio imekuwa changamoto, watu wakichukua wakisikiliza afu akiangalia alivyo anaona mbona kama nimedanganywa.
unajua maendeleo ya nchi si pesa tu.
Mm.
Maendeleo ya nchi ni mengi, na wataalamu wa uchumi kwenye Umoja wa Mataifa walisema kwamba tutafute kipimo kinachotueleza maendeleo ya wananchi mbali ya hizi hesabu za pesa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wakaja na kitu kinaitwa fahirisi ya maendeleo ya binadamu, na ni Human Development Index HDI.
Mm.
Kwa hiyo kila nchi huwa inapimwa, ambapo Tanzania pia katika miaka hii ya karibuni tumekuwa tukipanda ngazi kidogo. Na hii inajaribu kuangalia vile vitu vya msingi vya binadamu, huduma anazopata kama elimu, kama afya, na kujaribu kuweka katika mahesabu kwamba huduma anazozipata na ubora wake tunaweza kuziweka katika mahesabu gani ili tuweze kuipima nchi duniani iko wapi.
Mm. Mm.
Na kwa mfano kwenye nchi kama mfano mmoja unaotolewa maarufu sana ni nchi ya Cuba, ambapo kimahesabu huwa iko chini, lakini unapokuja kwenye HDI huwa iko juu, kwa sababu iliwekeza sana katika huduma za kijamii kama elimu na afya, imewekeza kwa kiwango kikubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina mafanikio makubwa. Ikija kwenye hii inakuwa iko juu, lakini kwenye mahesabu inakuwa iko chini. Haya yanapima kuangalia maendeleo ya binadamu. Kwa hiyo tunaposema kwamba tupime maendeleo yetu kiuchumi, huduma za jamii, tuna vitu vingi tunaviangalia. Kwa hiyo unaweza ukawa mfukoni huna fedha, lakini ukienda hospitali unapata huduma.
Mm.
Mm.
Huna fedha mfukoni, lakini mtoto wako anapata elimu ya bure. Huna fedha mfukoni, lakini maji yamefika mpaka eneo ulipo.
Mm.
Kwa hiyo hizi juhudi za serikali zinazofanywa katika miradi mbalimbali, na kila mwaka sasa hivi tunakwenda kwenye kipindi cha bajeti, kutakuwa na bajeti zinazoeleza maendeleo, itafanyika tathmini ya tuko wapi, tunakwenda wapi, zinaongeza ubora wa mwananchi katika maisha yake kiujumla, hata kama kwenye eneo la kipato bado hajajiimarisha.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hajajiimarisha.
Ndio.
Na hapa msemaji mkuu, naomba uunganishe na hii kuhusu mfumuko wa bei.
Ndio.
Hali ikoje?
Tanzania tunaendelea kudhibiti mfumuko wa bei na tuna mafanikio mazuri.
Mm.
Mm.
Sisi mfumuko wetu wa bei mpaka sasa tumedhibiti usizidi 4%. Mfumuko wa bei nao na wenyewe unakuja kwenye mahesabu ya wastani.
Mm.
Pengine nieleze mfumuko wa bei ni nini.
Mm.
Mm.
Kila nchi inakuwa ina orodha ya bidhaa ambazo zinapatikana kwenye nchi ile ambazo wananchi wanazitumia.
Mm.
Nakumbuka miaka 80 huko tulikuwa na bidhaa kama 200 na kitu. Sasa hivi zimeongezeka kwa sababu vitu ni vingi. Kwa hiyo watachukua sabuni, tutachukua mafuta ya kupikia, viatu, mashuka, kila kitu, huduma zinazotolewa, simu, nini, kila kitu tunakiweka katika kundi moja.
Mm.
Halafu tunaangalia kwamba kama tunapima mfumuko wa bei katika kipindi cha mwezi mmoja, kwamba baada ya mwezi mmoja nini mabadiliko ya bei ya hizi bidhaa.
Mm.
Alafu tunafanya hesabu kupata kwamba mabadiliko ya bei ya hizi bidhaa yamefikia asilimia ngapi ya ngapi.
Mm.
Sasa ukishaweka hapo, unarudi tena kwenye mahesabu ya wastani. Kwa hiyo unaweza kukuta mafuta ya petroli labda yamepanda kwa 10%, lakini ukakuta pengine mahindi labda yamelimwa mengi yameshuka bei.
Mm.
Mm.
Ukakuta mpunga labda umelimwa sana, kwa hiyo mchele umeshuka bei, lakini maharage pengine hayakulimwa sana yamepanda bei.
Mepanda eh.
Kwa hiyo kila bidhaa unaipima, alafu ndo unakuja kupata kwa wastani bidhaa zote katika nchi hiyo katika kipindi hicho, badiliko la bei kwa wastani ni kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo tunaposema tumedhibiti kuwa chini ya 4%, maana yake kwa wastani vitu vyetu tunavyovitumia bei yake tunaidhibiti kwa wastani, lakini ya kitu kimoja kimoja inakuwa ni tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vimeshuka bei, kuna vitu vimebaki bei pale pale, kuna vitu vimepanda kidogo sana, alafu kuna vitu vimepanda kwa wingi mkubwa.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio maana ya kusema kwamba tunadhibiti, tumeweka chini ya 4%, tofauti na nchi zingine za Afrika ambazo zinahangaika kwenye 10% na kitu, 20 na kitu mpaka 30. Ndio.
Haya, tuko na msemaji mkuu wa serikali, mkurugenzi wa idara ya
Sawa.